Pride.
Hafla ya ugawaji wa tuzo za muziki TMA Tanzania Music Awards zimemalizika muda si mrefu kutoka sasa, na washindi tayari wameshatangazwa na kila mtu ameondoka na tuzo yake ambayo ameshinda, na kuna wale ambao hawajashinda tuzo hata moja, ingawa walikuwepo katika vipengele kibao sana. So Harmonize alikuwa katika vipengele vingi sana, na of course aliposti hata kwenye Insta yake kuhamasisha watu wampigie kura, lakini ameondoka na tuzo moja tu ikiwa ni msanii bora wa kiume wa mwaka. So Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kupitia kwenye Insta yake, amemposti Hamo na kuandika kwamba hongera sana Hamo, na nitumie muda huu pia kumpa pole Marioo, ilikupasa hii. So Baba Levo kaandika hivyo ujumbe huo kwenda kwa Harmonize, at the same time pia kwa Marioo ambaye yeye hajapata tuzo hata moja, ingawa na yeye pia alikuwepo katika vipengele kibao, lakini nafikiri vipengele hivyo kuna watu wengine ambao wameshinda. So Harmonize katoka na tuzo moja, Marioo hajatoka na tuzo hata moja. Baba Levo akaamua kujitokeza licha ya yale ambayo yamekuwa akiwepo na nini, labda Baba Levo kumshambulia Harmonize, lakini kaamua kujitokeza tena. Inaonekana kabisa Baba Levo yuko serious kwa kile ambacho amekiandika, kwa sababu asingekuwa serious maybe tungeona hata emoji za kucheka na nini, lakini kaandika caption fupi tu lakini yenye maana zaidi kwamba amempa hongera Harmonize, ilimpasa tuzo hiyo, lakini pia pole kwa Marioo ambaye hajapata tuzo hata moja. Ukiachana na hicho tu, kingine ambacho amekisema Baba Levo ni kwamba haki imetendeka 100% kwa upande wake. Ameposti kupitia Insta yake na kuandika hivyo. Hayo ni mawazo yake, sio ya kwangu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi tuzo ambazo zimetoka kutolewa muda si mrefu? Unazungumziaje Harmonize kupata tuzo moja na kukosa zingine zote ambazo alikuwepo katika category, lakini pia Marioo kutopata tuzo hata moja? Inafahamika Harmonize hakuwepo Tanzania kwa sasa, yuko nchini Marekani katika tour yake ya kimuziki ambayo ameenda kuifanya huko. So baadhi ya mastaa kibao hawakuwepo, hata Marioo mwenyewe hakuwepo, na hata Baba Levo mwenyewe ambaye ameandika haya hakuwepo.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.